DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Umoja wa Mataifa waonya kuhusu mgogoro wa kibinadamu unaotia wasiwasi mashariki ya Kongo. Serikali ya Ujerumani na upinzani zakabiliana kuhusu sera pinzani za ulinzi wa mipaka. Na wizara ya sheria Marekani yawafuta kazi waendesha mashtaka waliozishughulikia kesi za jinai za Trump. Habari kamili. Goma. Umoja wa Mataifa umeonya kuhusu hali ya kibinadamu inayotia wasiwasi mkubwa katika mji unaozingirwa wa Goma, mashariki mwa Kongo. Umeyasema hayo wakati ukijaribu kuwalinda raia walionaswa katika mapigano kati ya wanajeshi wa serikali na waasi wanaoungwa mkono na Rwanda. Mratibu wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya kibinadamu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bruno Lemarquis, amewaambia waandishi wa habari mapigano yanaendelea. Amebainisha kuwa hospitali moja ya kujifungulia kina mama katika mji huo wa Goma ilipigwa na makombora yaliyowaua watoto wachanga na wanawake wajawazito. Wakati huo huo, Kenya imeziomba Ufaransa na Marekani kusaidia kumaliza mapigano hayo. Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, amezungumza kwa njia ya simu na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Macron ameelezea uungaji mkono wa juhudi za kikanda za kutatua mgogoro huo wa mashariki ya Kongo. Rubio pia alizungumza na Tshisekedi na kulaani shambulizi la Goma lililofanywa na M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, akisema wamekubaliana kuhusu umuhimu wa kuendeleza juhudi za kuanzisha tena mazungumzo kati ya Kongo na Rwanda. Brussels. Umoja wa Ulaya umekubali kuondoa hatua kwa hatua vikwazo dhidi ya Syria wiki kadhaa baada ya waasi kumwondoa madarakani mtawala wa muda mrefu Bashar al-Assad. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema baada ya mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa umoja huo mjini Brussels kuwa hatua hiyo itaupiga jeki uchumi wa Syria na kuisaidia nchi hiyo kujijenga upya. Kallas pia amesema Umoja wa Ulaya utaimarisha juhudi za upelekaji msaada wa kiutu nchini Syria. Serikali ya mpito ya Syria imeukaribisha uamuzi huo ikiuita hatua chanya. Waziri wa mambo ya nje Asad al-Shaibani amesema Damascus inatumai vikwazo hivyo vitaondolewa kabisa. Mbali na kuwalenga watu binafsi, Umoja wa Ulaya uliweka zuio kubwa la kuagiza na kuuza nje bidhaa na ukaweka vikwazo kwa huduma za kifedha ili kuiwekea shinikizo serikali ya Syria iliyopinduliwa sasa kutokana na ukiukaji wake wa haki za binadamu. Ochevichim. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amesisitiza wajibu wa kudumu wa Ujerumani kwa mauaji ya Wayahudi kwenye mataifa ya Ulaya, Holocaust. Aliyasema hayo huku viongozi na manusura wakiadhimisha miaka 80 tangu wanajeshi wa Soviet walipokomboa kambi ya mauaji ya Wanazi ya Auschwitz. Akizungumza katika eneo zilizokuwa kambi za mateso na mauaji ya Manazi wa Ujerumani la Auschwitz-Birkenau nchini Poland, Steinmeier alipinga pia kufumbia jicho uhalifu mkubwa uliofanywa na Manazi. Alisema kilichotokea Auschwitz-Birkenau na kambi nyingine za mateso za Ujerumani chini ya utawala wa Kinazi ni sehemu ya historia ya Wajerumani na kwa hiyo pia ni sehemu ya utambulisho wao ambao lazima wautambue. Zaidi ya watu milioni 1.1 waliuawa kambini humo kati ya mwaka wa 1940 na 45, wengi wao wakiwa Wayahudi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Serikali ya Ujerumani na vyama vya upinzani vimekabiliana kuhusu sera zinazokinzana za udhibiti wa mipaka. Kiongozi wa upinzani Friedrich Merz anayepigiwa upatu kuwa kansela ajaye amesema ataendeleza mpango wake akitumia msaada wa mrengo wa kulia ikiwa itahitajika. Merz anataka kuwepo na udhibiti mkali wa mipakani na polisi ipewe nguvu zaidi, ishara kuwa anaweka uhamiaji kuwa kipaumbele kwenye kampeni zake katika jitihada za kupambana na chama cha siasa kali za mrengo wa kulia AfD, ambacho msimamo wake wa kupinga uhamiaji umeongezwa sauti na shambulizi la kisu lililosababisha kifo. Mwomba hifadhi aliyehusika alikamatwa. Merz na chama cha Christian Democratic Union CDU amesema kansela Olaf Scholz wa chama cha Social Democratic SPD Na washirika wao katika serikali ya muungano, chama cha Kijani, wanapaswa kulaumiwa kama watamlazimu kuwategemea wabunge wa AfD kupitisha mswada wake. Washington. Maafisa wa wizara ya sheria nchini Marekani wamewafuta kazi waendesha mashtaka kadhaa waliozishughulikia kesi za jinai zilizomkabili Rais Donald Trump. Maafisa hao wamesema hawawezi kuwaamini waendesha mashtaka hao. Wafanyakazi hao walifanya kazi katika uchunguzi wa mwanasheria maalum Jack Smith uliosababisha kufunguliwa mashtaka ambayo sasa yametupiliwa mbali dhidi ya Trump. Hatua hiyo imewaathiri karibu waendesha mashtaka 10 ambao walikuwa kwenye kesi ya namna Trump alivyozishughulikia nyaraka za siri na kesi yake ya kuingilia uchaguzi. Mwanasheria maalum Jack Smith aliamua bila upendeleo kuzitupilia mbali kesi zote mbili dhidi ya Trump muda mfupi baada ya uchaguzi wa Desemba, akitaja sera ya wizara ya sheria inayokataza kumshtaki rais aliye madarakani. Umoja wa Mataifa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani vikali shambulizi la hospitali ya El Fasher katika mkoa wa magharibi mwa Sudan wa Darfur ambalo liliwaua watu 70. Msemaji wa Guterres Stefan Dujarric amesema shambulizi hilo la kutisha ambalo liliathiri hospitali pekee inayofanya kazi katika mji huo mkubwa wa jimbo la Darfur linajiri baada ya zaidi ya miezi 21 ya vita kuiacha sehemu kubwa ya mfumo wa huduma za afya nchini Sudan ikiwa katika hali mbaya. Katibu mkuu anakiri kwamba chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, waliojeruhiwa na wagonjwa pamoja na wafanyakazi wa matibabu na vituo vya matibabu lazima viheshimiwe na kulindwa wakati wote. Rabat. Afrika Kusini itakabana koo na Misri yake Mohamed Salah, wakati Nigeria inayoongozwa na Ademola Lookman ikipambana na Tunisia baada ya draw ya hatua ya makundi ya michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON 2025 kufanyika mjini Rabat jana jioni. Wenyeji Morocco wataangushana na Komoro katika mechi ya ufunguzi wa mashindano hayo yenye timu 24 mnamo Desemba 21. Majirani Uganda na Tanzania watakamilisha kundi C pamoja na Nigeria na Tunisia. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mimi ni Bruce Amani, baki nasi.